Kama ukinirudisha miaka miwili mitatu nyuma afu kaniambia kwamba eti Harmonize pamoja na Posh Queen watakuja kudeti, baba, tutabishana mpaka mkoo ukauke huu. Kwa sababu haiwezekani hata siku moja nikaja nikafikiria kwamba hawa watu wawili watakuja kudeti. Yaani hata urogwe vipi huwezi kufikiria kitu kama hichi. Sasa hii ni series yangu mpya ambayo inaitwa Mti Majungu, na kama unavyojua kwenye sehemu ambapo kuna majungu kitu gani kinaongeleka? Ni watu wanaongelewa, yani watu wanachimbuliwa, yani kuanzia ndani mpaka nje, au sio bwana? Ndo Mti Majungu ndo kitu ambacho chakua kinakifanya. Kiufupi ni kwamba kitu ambacho kitafanyika ni kwamba nitakuwa naongelea wasanii, mapenzi pamoja na matukio fulani fulani ya michezo ambayo yale yanakuwa yametrendi pia. Ndo Mti Majungu itakuwa inaongelea vitu kama hivyo. Boom! Sasa kama utakuwa ufahamu, Harmonize na Posh Queen wanasemekana kwamba wana date. At least hicho ndio kitu ambacho sisi tunakijua, au sio? Sasa siku 5 6 nyuma Harmonize ameachia video akiwa na Posh Queen kabisa, yule mtoto mwenye tiako, mtoto mwenye tiako kabisa ambayo sisi tunamjua, yuko naye kwenye yachi. Ile sijui ilikuwa ni daa, ile sijui ilikuwa ni wapi, au sio? Yuko kwenye yachi mtoto, yuko pembeni hapa, bonge la tiako, bonge la tiako, akashikiliwa hapa. Jamaa anavuta msiga wake, anapuliza tu moshi, vuta, hata kwa anapuliza hata kwenye sura ya Posh Queen, lakini mtoto yaani ana enjoy maisha, ana enjoy maisha. Utafanyaje sana uko na Konde Boy? Jeshi hatari sana kwenye yachi, mtoto uko pale katulia pap, mwamba anashikilia tu mti yako ule, mambo anaenda. Au vipi? So ile video imeachiwa, nikiangalia hapa ina siku kama 6 hivi. Ile video imeachiwa siku kama 6 zilizopita hivi. Na ile video ina caption inayosema kwamba today with Tanzanian most talked about 2024. Akamtagi pale Posh Queen. Forget about that big sound we are vibing. Akaweka kimoji cha kulia pale, akasema can I put her on one of my video? Akatuuliza sisi au vipi? Oh, just mail her kama wanavyozania. Akaweka congrats bro Mario, akamtagi Mario TZ pale, akaweka nyimbo yake Away, number 1 record in the game. Sasa kwenye hii video hii, mama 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 mama, mnaona kwanza tiako hilo, cheki tiako hilo kudadadeki. Mama, hatari. Yaani tiako limekuwa mbali huko kiasi kwamba hata ile nguo alovaa iko mbali, haiwezi kupanda hadi juu yani. Kudadadeki. Ah, Konde Boy we. Tacheki mtu anampapasa papasa nini pale. Kwa mwamba ana enjoy maisha hii. Na hii ilikuwa siku 6 zilizopita hizi. Ukija kwenye comment sasa huko comment huko za waja kudadadeki. Tigimana anakuambia upande wa mume wanasemaje? Tunasemaje? Hapa kuna nani mwingine hapa? Nani mwingine? Jaiva. Huyu mtoto ananiona jinsi nilipendeza. Naona sasa hapa ndo Konde Gang, ndo Konde Boy ndo anaimba hivyo sasa. TX Dula anakuambia teacher au vipi? Mboneke anakuambia nikiwa mkubwa nataka niwe kama wewe Tembo. Kwa hiyo ndo video. Pap, tuiangalie sasa vizuri kabisa. Ukiangalia vizuri pale kuna mabodyguard yake pale, yuko kwenye yachi, mwana bonge la myachi hapo. Udadadeki. Pap. Inaenda inaenda. Mtoto Posh Queen huyo hapa huyo. Mtoto Posh Queen huyo hapa huyo. Harmonize yuko pembeni pale akashikilia usukani, anasukuma sukuma tu. Pap, anapiga msiga wake, moshi unaenda hata kwa mtoto pale, lakini mtoto unajua mapenzi, yaani mtu hata ufanyaje, lakini ukishapenda umependa. Hiyo alafu sijui ana bwana Posh Queen mzuri jamani. Posh Queen mzuri. Hey, cheki. Cheki mtoto. Cheki mtoto anashikiliwa hadi kiuno pale mzee. So mchezo. So boom, video hapo imetoka, video imeachiwa hiyo, watu kibao wameiona kuanzia pale. Sasa baada ya siku 3 pale Posh Queen naye akaja akaposti. Hapa post yake ina siku 3 kuanzia leo, inamaanisha kutoka kwa Harmonize ni siku 3 pia toka alipoposti Harmonize. Na akaposti akasema Adamu wangu mimi hapa, akaweka vimoji vya mtu ana smile alafu ana vikopa kopa huku, yani ile ni kumaanisha kwamba oh, I feel in love, na feel kupendwa. Akamposti Harmonize pale, kakaa kwenye bongo wa mkoti pale na suruali nini fresh, yuko clean yani. Mtoto Posh Queen huyu hapa kamposti, au vipi bwana eh? Pap, tuje kwenye comment sasa. Kwenye comment ya Harmonize akaja akacomment kwamba sio tu damu hata figo na kutolea Eva. 2017 now we are here. What a history to tell Nova and Zuchu Konde, they must be patient. Lazima wawe wavumilivu. Au vipi bwana? Akaandika pale love is crazy, akaandika na akaweka na kimoji cha machozi. Boom! Posh Queen akaja naye akaandika.
Kwenye comment ya Harmonize pale akareply akasema nakupenda bana, mimi sielewi. Bwana, angalia jinsi ambavyo kwanza ameiandika ile bana, nakupenda bana. Mtu akishaandika vile unajua anaifeel kwenye moyo wake yani. Yaani mtu akishaandika nakupenda bana, bana, sio bwana kama mzalamu wa sijui kutoka Manalo Mango, kaandika bana nakupenda bana, mimi sielewi, afu akaweka emoji na vikopa kopa pale, emoji ya mtu ana smile na vikopa kopa pale. Hatari! Mtoto kaelewa, mtoto kaelewa. Kudadadeki wala sio mchezo yani. Konde boy. Boom, kwa hiyo hapo imeenda bwana. Posh Queen akampost hivyo. Pap, kuna ma Insta story pale Harmonize ameyaposti. Kwa hiyo yani tunajua kabisa pap ni hawa watu wanatoka kimapenzi, na sidhani kama inaweza ikawa ni kiki. Mimi sidhani kama inaweza ikawa ni kiki. Turudi pale ambapo nimesema kwamba hata ukinirudisha miaka miwili nyuma, ukiniambia kwamba eti Harmonize na Posh Queen watakuja kudate, tunakataa, nakataa, tunagombana kabisa. Kabisa, yani tunagombana kabisa. Na nimesema hivyo ni kwa sababu hawa watu wawili wanaonekana kabisa wana character mbili tofauti. Au vipi? Tukija na Harmonize, Harmonize yeye anapenda show off, anapenda kuonekana akiwa na mpenzi, boom, tunamjua kwenye mitandao. Na anapenda tiako. Alafu nimegundua unajua Harmonize anapenda tiako. Yaani anapenda tiako lililotulia. Ukiangalia historia yake, hata Sara alikuwa na tiako. Ukija nani sijui yule alimdate yule mzungu mwingine aliyofuata, alikuwa na tiako. Akaja na Kajala ana tiako, akaja sijui na demu wa Kenya sijui ana tiako. Na leo mama yangu Harmonize, una damu ya nini wewe? Anapenda tiako huyu mwanaume sijawahi kuona. Sio mchezo yani. Yaani mambo yake so slim slim hivi sijui. Si kijitu kimekaa hivi chap kama mfagio wa kwenda kufagilia chooni. Hapana, yani anapenda tu mizigo ile. Au vipi? Kwa Harmonize ni mtu wa hivyo. Anapenda show off, anapenda kuonekana akiwa na mpenzi, na ni kitu cha tofauti kabisa kwa Posh Queen. Posh Queen yeye low key mzee. Anadate hata rahisi lakini amuonyeshi huko chini chini tu yani. Pap pap pap. Anapiga show zake chini chini. Hatujawahi kuona mtu ambaye anadate naye zaidi ya yule ambaye sisi tumemwona amezaa naye. Na yule alikuwa official, kumbuka. Yule alikuwa official yani. Umeona bwana? Boom! Kwa hiyo hawa ni watu wanaonekana kabisa karakta zao ni mbili tofauti. Posh Queen anaonyesha tu lifestyle yake ya kawaida, lakini Harmonize anaonyesha mapenzi, lifestyle yake na kila kitu yani kipo humo humo. Au vipi bwana? Ndio maana ukiniambia kwamba eti Harmonize na Posh Queen atakuja kudate, pap, tunakataa, tunagombana kabisa. Umeona? Lakini ndio hivyo, yani ndio maisha yanavyokuwa yani. Unaweza kusema kwamba hichi kitu hakiwezi kutokea, lakini out of nowhere kinakuja kinatokea. Sijui yani inakuwaga vipi au vipi. Ndio kama kitu kama hichi ambacho kimetokea. Sawa. So boom, uhusiano huu una faida gani kwa watu wawili? Faida ya kwanza kwa Harmonize, atakuwa midomoni mwa watu. Tunamjua Posh Queen ni piskali. Yaani Posh Queen ni piskali. Kwa hiyo kwa vyovyote vile Harmonize atakuwa midomoni mwa watu, atakuwa anaongelewa, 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 anaongelewa kila kukicha. Au sio? Na tunamjua yule mwamba kufanya drama drama za mtandaoni hizi. Yupo vizuri kwenye hilo tu, au sio? Kwa Harmonize itakuwa hivyo. Na faida ya pili kwa Harmonize ni kwamba akitoa nyimbo tu, boom, itaenda. Kwa sababu nini? Tayari yupo midomoni mwa watu. Watu wanamuongelea tayari. Kumbuka hicho kitu, kwa sababu yupo na mtoto mzuri Posh Queen pale. Kwa vyovyote jinsi ambavyo anazidi kuwa naye ndio jinsi ambavyo anazidi kuongelewa midomoni, au sio? Kwa akitoa nyimbo ngoma inaenda, kwa sababu anajua tayari Harmonize anazunguka kwenye mabicho ya watu hivi. Umeona bwana? Kwa hiyo ndio faida ambayo Harmonize atapata. Faida gani kwa Posh Queen sasa? Faida ambayo Posh Queen anaipata, ya kwanza kabisa, ataongeza followers wengi. Pale alipokuwa ataongezeka. Umeona bwana? Mara mwisho mimi kuangalia Posh Queen alikuwa na followers 900,000 sio na ngapi, lakini jana nimeangalia ana milioni 1. Kafunga milioni 1 yani. Kafunga milioni 1. Kwa faida yake ambayo atakayoipata ni kupandisha followers wake. Na unajua Harmonize ana followers wangapi? Yaani hapo ndio sikwambii kabisa. Harmonize ana followers milioni 10. Hapo Posh Queen ndio kwanza na milioni 1. Yaani milioni 10 toa moja tu unapata milioni 9 ya watu ambao Harmonize amemzidi Posh Queen. Kumbuka hilo. Sasa niambie wale watu waanze kuporomoka, waporomoke wamfuate Posh Queen sasa. Umeona bwana? Kwa Posh Queen ataongeza followers wake. Na niambie kitu gani ambacho kinatokea ambapo followers wataongezeka wa nani wa Posh Queen. Niambie. Ataanza kukuza biashara yake. Hiyo faida ya pili.
Biashara yake itakuwa, kwa sababu tunajua Posh Queen ana biashara yule. Sio anauza vitu gani, sijui matoi ya nini ya watoto. Umeona bwana. Kwa hiyo biashara yake itakuwa. Obviously biashara yake itakuwa. Umeona? Ataanza kufanya mauzo na biashara yake ina boost, au sio bwana? Na kitu kingine pia ana uwezo wa kuwa anapata madili ya makampuni mbalimbali, mabrandi kumdhamini kwa sababu ana followers wengi na pia yupo midomoni mwa watu pia. Na unajua mabrandi anavyozingatia, ukiwa midomoni mwa watu sana, pap, wako na wewe, wako mgongoni hivi, wanakuwekea hela, unatangaza vitu vyao. Ndio faida nyingine ambayo Posh Queen ataipata. Sasa mimi naomba haya mahusiano yasiwe ya kumimina tu, yani mahusiano ya kumimina mimina. Unajua mahusiano ya kumimina mimina ni yale mahusiano ya mchongo tu yani. Mnachukuana hapa mnasema tujifanye kama tuna date. Tukishajifanya kama tuna date, mahusiano yetu yataongelewa, alafu biashara zetu zitaenda. Ndio mahusiano ya kumimina mimina hayo. Ndio ambayo naogopa kwamba atakuwa ndo kama ndo haya ya Harmonize pamoja na Posh Queen. Kwa sababu sijawahi kuona hichi kitu kinaweza kama kinaweza kikaja kutokea hata siku moja. Ndio maana nakuwa na wasiwasi kama hivyo. Umeona? Au isije ikawa kwamba Posh Queen na Harmonize wana project ambayo wanataka kufanya, alafu ndio maana wanaonekana hivyo, wamekubaliana kwamba wapushiane ili kama wanakuja kutoa nyimbo labda au nyimbo ambayo tayari ishatoka hiyo away, sijui ndio njia ya kuipromote. Hatujui, kila mtu ajui hilo. Umeona? Kila mtu ajui hilo. Lakini mimi naombea iwe ni mahusiano kweli. Mahusiano kweli kwa sababu jinsi ambavyo walivyo inaonekana kabisa wanaweza wakaendana kama watapeana time. Kama watapeana time tu, kwa sababu wamekutana watu wawili wenye character tofauti. Posh Queen ni of course ni socialite, anapenda kuwa kwenye mtandao, mapicha makali, mavideo makali nini, lakini lifestyle yake ilikuwa ni easy easy, lakini ameupgrade kwenda kwa Harmonize ambayo yuko huko juu kabisa, yani lifestyle yake ni heavyweight, wanaita heavyweight yani. Kwa mimi natumaini Posh Queen anaweza kamwendo Harmonize, na Harmonize pia anaweza kamwendo vizuri Posh Queen, au sio bwana? Kwa sababu ndio kipenzi, yani yule ni crush wa watu wengi yani. Yani huo sio uongo. Huo sio uongo. Wewe niambie sasa hivi kama hauna crush na Posh Queen wewe mwehu wewe. Yani niambie sasa hivi kama hauna crush na Posh Queen wewe. Niambie sasa hivi yani, niambie hapa, niangalie kwenye macho hapa. Yeah. Huwezi kusema. Huwezi kusema kwa sababu unajua ni ukweli yani. Kila mtu ana crush na Posh Queen. Mtoto mzuri. Kudadadeki. So ndio hivyo, Harmonize katuokoa wanaume wa Tanzania au vipi bwana eh? Tumshukuru kwenye hilo. Harmonize, Harmonize, Harmonize. Nakuvulia kofia. Nimekuvulia kofia Harmonize, umetuwakilisha vizuri wanaume wa Tanzania kwa sababu ilikuwa ni aibu kabisa. Hamna hata mtu mmoja alikuwa anawakilisha wanaume wa Tanzania kwenye kumdate Posh Queen. Ni mtu ambaye tuko naye humu humu ndani yani. Tuko naye humu humu Tanzania. Alafu tunashindwa kunini kumdate. Ni aibu. Kama kuna mtu ameshawahi kudate Posh Queen atokee hapa. Msanii au mtu yoyote wa kawaida tu atokee hapa afu aseme mimi hapa. Ladekeza kula mbongo mkofi yani. Kwa sababu kwa nini sasa ukuonekana? Kwa nini ukuonekana? Wewe hapo date Posh Queen mwewe wewe. Kwa ndio hivyo bwana, Harmonize na Posh Queen wanaonekana kabisa kwenye mahusiano. Na mimi naombea mahusiano yao yafike mbali, tuweze kupata drama nyingi kutoka kwa watu wawili, japokuwa low key Posh Queen anaga hizo mambo, yeye mambo yake ni chini chini hivi. Na mimi naona kabisa yeye ndo atapata faida kubwa kabisa kwenye uhusiano, na kitu ambacho kitaenda kutokea ndio hicho yani. Boom. Au vipi bwana? So leo nimekamilisha episode ya kwanza ya Mti Majungu. Mti Majungu leo ilikuwa na mada ya Posh Queen pamoja na Harmonize kudeti. Kwa hiyo katika wiki hii video ya kwanza ndio itakuwa hii ambayo itakuwa ndio episode ya kwanza. Nategemea kabla wiki haijaisha kama kuna tukio lingine litatokea mimi nitazizungumzia tu yani. Siogopi yani. Mimi nachokipenda kuhusu mimi ni kwamba naongea nachojisikia. As long as simkeli mtu au vipi bwana eh? So Mti Majungu ndio itakuwa inafanya hivyo yani. Kisha una tune in, una subscribe na bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa pale napoachia mzigo mwingine au vipi bwana eh? Nawapenda sana, mimi ni 497, nenda kanifollow kwenye Instagram natumia 40_97 pamoja na TikTok 40_97. Ipo hivi. Instagram unaenda ka type FORT_NINE7 ya namba utanipata. TikTok pia the same, jina lile lile FORT_NINE7 ya namba 497 Instagram pamoja na TikTok.
Bye yo, Fort Nine7 nilikuwepo baba.